Vipi mwanangu Sela Ninja, uko na crew yako wote wanatokea Kigamboni nini?
No, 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 no.
Hey.
Hapa tuna Kigamboni, hapa tuna Ilala, afu kuna Tabata.
Ehe. Ah, ni Kigamboni, Ilala na Tabata kwa wala bata.
Yes I.
Mzee wangu vipi?
Bana, fresh fresh kabisa kama kawaida.
Kama kaa, wewe ndio unaua machorus manini?
Yeah, Amphoteric Tanzania na rap afu naimba chorus vibaya yani.
Unaenjoy wapi zaidi?
Bana, mimi na chill pande za Tabata.
Yaani unaenjoy kufanya nini sasa kati ya chorus ama kuchana?
Zaidi for real mimi na enjoy nikirap.
Kwenye
Ila once ukiniambia swala la kuimba, bro, opponent wangu TZ Maromboso basi.
Akia Mungu.
Wengine wote mi kwa master bro.
Mzee wa power.
Power tu.
For real nakwambia.
Kutule kina Harmonize nani Mario wote.
Kama anabisha funga jukwaa, weka vifaa tuimbe pale live. I'm here.
Hebu wape waonyeshe uwezo wako kidogo.
Wape vitu
Wape waone sasa, yani ikitoka power anafuata mwanangu huyu hapa.
Okay, iko kama sample space au sio?
Yeah.
Yes.
Si wema usinipe mateso ya moyo, na sasa nimechoka mwenzenu nasema.
Ah, sio.
Inatosha, inatosha.
Oya.
Nimezu, si ndio hiyo? Au sio?
Oya.
Hiyo kidogo tunawachia waimbe wenyewe kimoyomoyo.
Oh, sasa mnasemaje baada ya Maromboso yeye au yeye ndo Maromboso au Mbosso ndo nini?
Au atupe nyingine.
Kwa sababu kuna majaji wa nyumbani wanatutazama, kuna mwingine anasema mwingine huyo noma, mwingine huyo noma zaidi ya Mbosso. Yaani yote ni maono ya watu na tukataa, sio?
Yeah.
Nchi huru au sio
Mm.
No.
bwana?
Yeah.
Freedom of speech, mtu anazungumza
Na ni sana.
Sahihi.
anachojisikia kikubwa, usiikosee serikali, usijikosee wewe, usimkosee pia Mungu wako, au sio?
Yeah.
For real.
Vipi mwanangu? Nimependa confidence yako, ndio inavyotakiwa. Yale yale unazungumza. Yaani wewe unatakiwa ujikubali sana wewe, au sio?
Yeah.
Kabisa, kabisa. So
Ukirap sasa nani sasa opponent wako ukirap? Kuimba Mbosso.
for real kwenye rap zaidi sisi tunahubiri kuhusu upendo. Kwani zaidi kuna watu wananivutia zaidi ya mimi kushindana nao. Kwenye rap ni zaidi kujenga kuliko kubomoa. Yeah.
Ila huku ndo kwenye kubomoa huku.
Huku ubomoaji unazingatiwa.
Huku zaidi tunachoshindania ni ule umahiri wa vocals na nini na nini.
Yes.
Lakini kule mostly kweli kuna styles za rap na nini, lakini zaidi ni umoja, yani Sela na Rama wote wapendane, wachane, japo wana
Na content pia.
Yeah.
styles tofauti.
Okay.
Ambako nani nakuvutia? Nani na nani?
Kwenye rap.
Yeah.
Aha, kibongo bongo. Bana mi old school sana.
Mm.
Kwa hiyo bana Jos Mtambo,
Wa
Ah.
one of my greatest brothers, nikimsikiliza natamani kufanya style ambayo ni tofauti na all other rappers kama Jos Mtambo.
Kigamboni. Okay.
Yeah.
Watu wanakuja, watu wanakwenda, au sio?
Yeah.
Oi, hai hai.
Oh, yeah.
Haina baadaye. Twende, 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 twende sasa.
Rap is all about style.
Noma kabisa.
No.
Wanatakiwa waziangalie clip zako pia, unapost ukiwa unaimba unachana, sio?
Aha.
Wanaandikaje ili wakupate?
Bwana mimi mtandaoni napatikana kama Amphoteric TZ.
Spelling
Amphoteric ya A M P H O T, afu Eric ya kawaida. Amphoteric.
Poteric. Okay.
Hashtag TZ unakuwa umemaliza.
Tizi. Sasa hivi wanakimbilia huko wanaangalia uwezo wako.
Yeah, kabisa.
Sela tutazungumza, ngoja mwenge uvuke kijiji. Rama vipi? Hivi Rama, hii ni mara yako ya pili kufika hapa?
Yeah, mara pili.
Mara mwisho ulikuja na Sela pia.
Kwenye uchavushaji
Uchavushaji mwanangu. Vipi?
kama kawa.
Leo umekuja na t-shirt imeandikwa mimi nini?
Mimi ni huyu
Mimi ndo huyu unaonitazama. Sikiza wewe na mabibi na mabwana. Tuko hapa kitambo sana, au sio?
kabisa kabisa, shwari shwari, vile vile mapambano kama si freshi kama hivyo miradi.
Nakubali. Vipi Rama? Harakati buzuka kabisa bwana. Mapambano endelea. Game inasemaje? Changamoto, changamoto.
Changamoto hazikosi kwenye kila kitu, changamoto zipo, lakini kwa kuwa tumeamua kufanya, sisi tuna focus na kufanya mambo yafike kama hivi, watu wasikie, wapate elimu, wapate ujumbe, wapate burudani.
Yes. Yes. Una mradi mpya umekuja nao?
Kwa sasa hapa tuna mradi wetu ambao ni tape tumetoa, ni love tape. Niko na wanangu, na baada ya hapo pia tuna EP, tuna album tena na Sela Ninja na album nyingine.
Double release.
Hivi sifa moja ya kuwa Sela Ninja mwanao ni kuwa na magoma mengi ama ni aje? Kwa sababu huyu ana magoma kama 2000.
Sela Ninja anatumotivate.
Yes.
Yaani muda wote yuko tayari.
Au kwa sababu ni Always ready.
Yuko tayari muda wote. Na sasa kama mtu uko tayari, kwa nini usifanye?
Sela, mtu awe mwanao anatakiwa awe na vigezo vipi? Huyu ndo mwanangu, namleta kwenye interview kama hivi, namtambulisha kwa watu.
Je, kuna silaha ambayo mimi nawaambiaga. Kuna kitu kinaitwa utayari.
Okay.
Yaani kama mimi na wewe tunataka tuingie town, alafu wewe hauko tayari, trust me hatutaenda town.
Okay.
Kwa hiyo ili twende town lazima wote tuwe tayari kwenda. Kwa hiyo manake silaha kubwa ni utayari. Hawa mazee unaona wako tayari kinoma. Ndio maana leo ujio wetu ni double release tunafanya. Kwa hiyo manake ni watu ambao wako tayari.
Okay.
Na hiyo double release sio kwamba tumemaliza, ni double release imetangulia, lakini tuna miradi ambayo nayo inasubiria time. Sasa huwezi kufanya nyimbo 20 kama uko tayari.
Yes.
Yeah.
Wewe ni miongoni mwa wasanii Bongo, wasanii wa hip hop wenye album nyingi. Ukizungumzia zile top 3 ni Kimbishi, wewe, Mkosi, au sio?
Yeah.
Ushawahi kupiga hesabu ngoma ambazo uliwahi kuziachia kitambo, au sio bana? Ambazo hujaziachia, au sio bana? Jumla una ngoma ngapi?
Hey, oya. Hilo swali hilo hata yeye yenyewe hana majibu.
AI hawana.
Kabla mwisho ingieni hajui yani hilo changa mpaka nimwambie.
Mjomba chati hajui chochote. Haya, tupe exclusive sasa.
Of course tukisema kwenye namba kamili ni uongo. Lakini kwa makisio tunaweza tukasema na miradi mingi ambayo haijatoka kuliko ambayo imetoka.
Du.
Kwa hiyo na album nyingi unazozijua zimetoka, ila kuna kazi nyingi hazijatoka kuliko ambazo tayari zimetoka. Kwa kifupi, yani tukirahisisha hiyo swali.
Ndo kama ngapi sasa? Ngoma moja moja.
Moja moja ni bado gumu.
1000 zinafika.
No, naweza tukawa tunakimbilia kwenye juu ya 300 hivi fulani, yani ukijumlisha zote makolabo manini huko unaweza ukagusa hata 300 ikawa inakimbilia, au sikute hata ishavuka afu sijui.
Okay. Okay. Du. Uone ni sahihi utaratibu wa kuwa unahesabu ngoma ambazo umeachia na hujaachia, like unakuwa na takwimu kamili za hizo ngoma ambazo umezifanya?
Yeah, sasa unajua kuna manyimbo ambayo bahati mbaya zamani tuliachia alafu hatukuwa kwenye ulimwengu huu wa sasa hivi. Kwa hiyo kuna nyimbo zilipoteaga kwenye machannel account ambayo hatukuweza kuyarejesha back in the day. Kuna mangoma yalipoteleaga, mengine tuliwahi kuachia lakini kwa kuwa na uhifadhi mzuri mpaka leo hatujui zilipo, lakini ni track ambazo tulifanya na kuna watu wanazijua tayari. Kwa hiyo zile kidogo ndo zinachanganya changanya data, ila ukitoka huko hizi ambazo officially nyingi zinakuwa zinafahamika. Yeah.
We ni mtayarishaji, we ni producer pia, lakini wengi wanakujua kwenye kurap zaidi kuliko kuproduce.
Yeah. Yeah.
Ndivyo ambavyo unataka ujulikane ama unatamani ujulikane kama unaweza kufanya vitu vyote?
Aha, sasa kwenye kurap unaweza ni rahisi kwa sababu unaweza ukarap na Sela Ninja sasa hivi kama unafanya fresh tukafanya track, lakini huwezi kutengeneza kazi na Sela Ninja kama hakuna mipango au mipangilio. Ndio maana unakuta sio rahisi sana kujulikana kwenye production. Yaani maana rahisi hapo sijui tuwekeje kwamba mimi sifanyi kazi na watu wengi sana, lakini na wanangu tunafanya kazi, ila sio rahisi kufanya kazi na Sela. Yeah, kwa hiyo ili mimi nifanye kazi na wewe kama producer unatakiwa nilipe vizuri, kwa sababu mimi pia nachana, napigaje beat nzuri afu nikupe bure wakati mwenyewe na rap eh.
Unaweza kurap juu yake.
Hey, wewe unataka beat kali, lete hela.
Au mwamba ngoma huyo anavutia kwake.
Yeah.
Jose Mtambo na ngoma naye ngapi as a producer sasa?
Kama producer nimemfanyia track kama tatu ambazo bado hazijatoka, ukiachana na ile moja ambayo tayari imetoka. Tuna track kama tatu ziko stock ambazo yeye mwenyewe sijui lini atakuja kuzipush.
Miezi miwili iliyopita ulikuja na mradi au kuachia official, lakini niliona wana Kigamboni, au sio bana, Black Oswas na watu kibao. Mbona ukupushi ama ulikuwa unatutizi hujatoka rasmi ama imekaje?
Ile ilikuwa ni as a starter, tuliachia ni cypher ile, kulikuwa na Black Oswazi, Jack Snox, Amphoteric na Ramawazi, sio?
Yeah. Yeah.
Yeah, Area 59. Tuliachia kama starter kwa sababu kama anavyokuambia tumekuja na tape mbili. Kuna new clear tape ambayo hii ni LP Nimefanya na Rama Wise pamoja na Kamusi Ndege Tai Scavenger. Alafu tuna Ras the Love Tape, ni tape nyingine hiyo. Yeah.
Oh, noma. Ulikutana wapi na mwanangu hapa?
Amfateri. Nadhani yeye tumpe muda naye aongea, sija namna gani hapa mdomo ukanuka.
Bwana Sela physically nilikutana naye kwa sababu Ramawise ni mwanangu zaidi ya alivyokuwa Sela.
Yes.
Tumekutana na Rama before Sela. Lakini Rama amekutana na Sela kabla ya mimi, sio? Kwa hiyo yeye alikuwa anaenda Ramawise.
Kwa kiunganishi ni Rama.
Yeah. Bana huwa anaenda anafanya kazi, mimi nipo tu. Weekends nashinda maeneo nayoshinda mwenyewe. So nikapata muda wa kukutana naye physical, lakini zaidi nilianza kwa kumsikia. Yani nilikuwa ni shabiki wa brother kabla hatujafikia hatua ya kufanya kazi, kwa sababu mi nachana. Kwa hiyo akipiga midundo huwa alikuwa anaiweka midundo kule mtandaoni, nikipitia naona huyu jamaa anapiga midundo mikali, nafika vipi? So connection ikawepo hapo. Hatukukutana tu kwa sababu sisi ni marafiki, ikabidi tuanze kufanya kazi. Ndio maana leo tuko hapa.
Nice mwanangu, endeleeni kukimbiza, au sio bwana?
Yeah. For real.
Yeah.
Huu mjadala wa producer bora wa muda wote nini unakutana nao kwa mitandaoni?
Mzee, kwenye story kila mtu ni bora. Maproducer ukikutana nao mtandaoni kila mmoja ni noma. Kwa hiyo sasa achana na story zao, huyu mkali, huyu hivi. Mwisho wa siku sisi tunaangalia nini umefanya. Kuna impact. Tunapomtaja P-Funk ametengeneza watu, generation ya watu. Yaani ameleta watu ambao sio ulikuwa unamuona Karume sijui Kariakoo, kuna maliga wengine walikuwa wapo kabisa mbele ya hii town wapi, wao waliwadigi wale wakawaleta mbele. Lakini siku hizi maproducer wakali wanaenda kutafuta wasanii wakubwa, wanafanya naye kazi, afu anajiita producer mkali. Wewe sio mkali.
Hiyo kodi nimeielewa Black. Kwa sasa sifa kwa upande wako, sifa ya producer bora muda wote ni ipi?
Kwanza uwe na kazi zinazoishi, lakini pia sifa nzuri ya producer ni mtu ambaye anaweza kufanya kitu bora bila kutegemea nguvu. Kuna maproducer wanasogeza mziki wao kwa nguvu ya msanii anayefanya naye kazi. Let's say labda wewe ni A-list, wewe ni Fid Q, kwamba mimi nikipiga dude na wewe bwana Fid litaenda mjini kwa sababu ya jina lako. Kwa hiyo hao wako wengi wanakuwa wana majina makubwa lakini hawana impact hiyo huku mtaani.
Na kitu kingine bro Sela, sorry, kwa sababu sisi ni mashabiki tunasikiliza. Ujue tunaposema Master J ni producer mkali au Bizman, sisi ni mashabiki tumesikia.
Yes.
Lakini wewe Unyayo au Sela huwezi kuja mbele ya watu, mimi ni producer bora, hakuna kama mimi. Relax bro, fanya kazi yako afu sisi tutasikiliza.
Yeah.
Yaani mfalme ni watu wanamcrown.
Yes.
Huwezi kujicrown kwamba mimi ni mfalme. That's it.
Umeelewa?
You just do your thing.
Vipi sasa kama watu wanakuona na unafanya kitu bora siku zote alafu hawakuclown na hakuna mwingine anayemclown?
Alafu mwisho wa siku unajua hili swala la kwamba mi noma au mimi vipi, kama alivyosema ndugu yangu, sio cheo cha kujipa hiyo, kwamba ni watu wanapoteza muda wao, kwamba huwezi kwenda kuambia watu eti wewe unachana kuliko kila mtu, wakati watu wana masikio yao.
Yeah.
Hakuna asiyejua Mesen Selekta ni producer mkali.
Yeah.
Hakuna.
Na hatumii nguvu aje mbele ya watu kuambia yo mimi ni fulani ni noma.
I'm good. No, unajua ukisikiliza.
Sijawahi kumuona siku anakuja anasema eti mimi noma kuliko watu wote.
Lakini kuna ile kauli jinenee mema, ama like kuna ile inasema usijiogope, we sema. Unajua kama maji yanafuata mkondo, kwamba unapokuwa noma na kweli unakuja kuwa noma.
Kama alivyosema, mimi ndo chorus mbaya kuliko wote isipokuwa Mbosso.
Yani confidence
Sio kwa ubaya, lakini kwa uzoefu wangu mdogo, sifa nzuri ni ile unayopewa, sio unayojipa.
unayopewa.
Yaani wewe huwezi ukasema mimi ni mshairi mzuri. Sio, ni kweli utajiamini, lakini watu waseme huyo jamaa ni mshairi mzuri.
Sasa watu wanasema kiuhalisia sasa hivi, mfano hata bongo bongo hapa watu wa appreciate vitu mpaka uondoke au
That's it. Hakuna anayekuchukia bro ukifanya kitu kizuri. Yaani wewe fanya afu achie wao.
Watu wanataka wapate maua yao wakiwa alive.
Maua hayalazimishwi. Ukistahili na kupatia.
Sasa hapo mnaenda kwenye swala la kisaikolojia wise. Kwa sababu kuna mtu pia yeye anapenda tu anapofanya kizuri asifiwe.
Yeah. Sahihi.
Alafu kuna mtu mwingine hata akifanya kizuri ukimsifia, ukimponda ajali, au sio?
Apendi. Yeah. Yeah.
Na kuna mtu mwingine anafanya kitu ili asifiwe.
Yeah.
Wakimcriticize, wakimkosoa
Yeah.
Anaumia.
inamtoa kabisa, yani anaona anatamani hata kuacha.
Ana kechi.
So ni mtu mwenyewe, yani kila mtu ana jinsi ambavyo amejiweka, na jinsi ambavyo kakua, kama mazingira yamemfanya awe yule ambaye anatakiwa kuwa.
Yeah.
Na ndio maana kuna mtu mwingine anatoka mbele anasema mi noma kuliko wote.
Yeah.
Sio, umeelewa? Hiyo ndo furaha yake na moyo wake unatamani kufanya hivyo.
Yeah.
Basi
Yeah.
Na kuna mwingine anakaa tu, umemzungumzia Mensen Select, hajawahi kufika, hajawahi kusema kwenda mbele akisema mimi noma kuliko wote, ila watu wenyewe wamemcrown kwamba Mensen noma, yeye ndo ameisafisha sound ya Singeli, yeye ndo
tumpongeze.
Yeah.
producer ameleta sound zake, yeye ndo ka introduce wasanii pia kibao
Kaleta watu pia, sio
Hip hop.
hip hop sana, Mextana La Cavela.
tu mangoma, yani kaleta watu. Yeah.
Yes, hicho si ndio sasa nakuzungumzia. Yaani Mensen kuna namna yeye alivyo, au sio? S2Kizzy pia kuna namna alivyo, Black Ninja na yeye pia alivyo, SELA Ninja, wote hao ni maproducer, sio?
Yeah.
Kuna namna ambavyo wao wamejua. Mwingine soko lake ni mpaka akuaminishe yeye noma. You see?
Yeah.
Si ndio? Kwamba okay mimi ni noma, yaani hakuna.
Yeah.
Kwa hiyo awe na ngoja nikufuatilie. Kweli kuna una gain fans wapya kwa kusema wewe noma, au sio bana? Na kuna wengine wanakukataa, wanakuunfollow kwa kuona wewe sio noma, umejipa crown ambayo wewe noma, kumbe wewe sio noma kuliko mtu fulani.
Yeah. Yeah.
So kuna vitu viwili hapo watu wanashindwa kuelewana na kukinzana. Umeona mwanangu Eric anachowaza mwishoni kwamba mimi nafanya kazi zitaongea.
Yeah. Yeah.
Lakini kumbe kuna mwingine hizo kazi anaona hawatachelewesha sana kuongea, acha niongee mwenyewe kuliko kazi. Kwa anaenda mbele ya kazi.
Yeah.
Okay.
Kwa mdomo wake unaongea kuliko kazi. Sio, umeelewa? Yaani kila kuna sehemu anakuambia hela inaongea kuliko mzalamu. Money talks, sio?
Yeah.
Yeah.
Oh yeah. Kwa umeona kwa mfano mimi si mtangazaji bora Afrika, unabisha.
Una
Yeah.
Yes.
tuzo.
Hiyo haibishwi,
Na tuzo
Yeah.
haipingwi.
Afrika nzima.
Na unayo mpaka sasa hivi iko
For sure.
Yeah, kabisa.
kwako.
Nimepewa.
Yeah.
Yeah.
Sio, umenielewa?
Hauja?
Sijasema, sijafika,
Hujajitangaza wewe, hujatoka wewe kwamba mimi
No.
sijaja nikasema oh mimi noma,
noma.
Yeah.
Yeah.
lakini tuzo yangu ninayo home nimeiweka like okay, huyu anastahili kuwa mtangazaji bora
Hiyo ndo sifa nzuri sasa.
Afu wale wanaojiita noma hawana hata ambao wala bati yani.
Afrika nzima. Alafu tunaangalia tu mitandaoni wanajisifia na wakusifa like okay sawa, haina shida.
Yani.
So kuna hivyo vitu. Kuna mwingine kwani hujisemi all the time, we noma, we ongea.
That's it.
Tuzo tayari ipo na CV like mpaka sasa hivi hakuna alovunja rekodi, tunasubiri mtu avunje rekodi. Kwa mpaka sasa hivi ukizungumza Afrika mtangazaji bora wa TV Unyayo wa Kambale kutoka 2DJs Night Live.
Yeah. Ni Sean. Yeah.
Au
Oi,
That's it.
Sahihi.
oi, oi, oi.
tumezungumza, tumeelewana na hopefully tumekaa sawa, sio?
Sahihi.
Yeah.
Sawa, sawa.
Mradi huu unapatikana kwenye digital platform zote ama sasa tunauza kama soft copy na hard copy?
Soft copy, tunaanza na soft copy kwanza.
Okay.
Kwanza Ras The Love Tape ambayo tunaizungumzia hapa, jina Ras ni ufupisho wa majina matatu.
Okay.
R ni Rama Wise, A ni Amphoteric, S ni SELA Ninja. Kwa ile Ras imerepresent majina yetu. The Love Tape ni idea ya mradi ambao tumekuja nao. Zamu hii tumeamua kuja na mradi kuhusu mapenzi. Malavi davi. Wanadhani sio vingi sana bwana.
Ukiona hivyo ujue ninja kakamatwa. Rama ndo usiseme kitambo.
Anakuambia eti kama ikitokea tunatakiwa tuzaliwe upya basi bado nitakung'ang'ania wewe.
Amejaa. Yeah, kabisa.
Yeah.
Nikasema noma.
Sawa. Kwa hiyo tunauza, sio?
Yes, sir. Hey, huu mradi umetoka kama ambavyo nimesema ni double release, ni miradi miwili ambayo imetoka kwa pamoja. Kwa hiyo yote inapatikana afu kwa bei inayofanana 10-10 yani.
Elekezi. Yeah.
Yeah, 10-10.
Support hip hop wanangu. Unamcheck kupitia 0.
Yes sir. Gitera.
Kwisi.
Hapo sasa usumbuliwe na watoto wao, wameshasikia mapenzi. Watoto wanapopenda mapenzi na wajalala. Rama tuondoke.
Yeah, unacheck kwa namba 0653 755 887. 0653 755 887.
Ya mwisho.
Jina Gitera.
Ya mwisho 0653 755 887.
Washaanza kutuma message. Ashakwambia hawezi kuishi bila wewe Rama.
Hatari sana.
So tunamaliza na ujumbe wote kwa kijana ambaye unaweza kuwa unamuinspire kwa namna moja au nyingine, anatamani hata siku moja akae hapa naye asikilizwe kama nyewe mnavyosikilizwa, kila mmoja mmoja kwa wakati wake.
Oi bana, mimi nadhani tuendelee kufanya. Alafu kwenye kufanya kwetu tusitafute sababu za kushindwa. Hiyo ni kitu najifunza kwa ndugu zangu hapa. Siku za nyuma nilikuwa na visingizio vingi. Bana, siwezi kwenda huku kwa sababu sina nauli. Sio kwa sababu sina nauli, sijaallocate nauli. Siwezi kufanya hivi kwa sababu kuna kikwazo hiki. Ila ukiondoa vikwazo unaweza ukaanza pale ulipo na ukafanya vitu viwili vitatu. That's it bro.
Amen, amen.
Yeah.
Sela
Jia. Mimi nasemaga kwamba I do my best, God will do the rest. Watu wana tabia wanakwambia namwachia Mungu, unaibiwa kuku unamwachia Mungu. Sasa wewe Mungu aache kudili na mambo ya msingi, adili na kuku wako.
adili na kuku kuku. Mengine unadili nayo, unadili umsaidie sasa Mungu.
Maliza wewe mtu kaiba kuku tu unataka mwachie Mungu.
Ndio maana Joh Makini ana ngoma na wewe simwachii Mungu, yuko na Ben Pol. Bonge moja la ngoma.
Yeah.
Kwa hiyo maana yake I do my best, God will do the rest. Yani mimi nitafanya kwa uwezo wangu, Mungu atafanya palipobakia.
Afanya kwa uwezo wake.
Kwa hiyo ndo kitu ambacho natakiwa tufanye. Usikae ukajua tu eti Mungu atanibariki itakuwa ibu Mungu au wewe, nenda mbele, nenda front.
Okay.
That's it.
So umesikia mwanangu kaambia fanya usiache na usiwe na excuses nyingi kwenye hicho unachotaka kukifanya. Ninja pia naye kakwambia
I do my best, God will do the rest.
tumalize na Rama.
Ya, mimi binafsi huwa na slogan yangu inasema mafanikio ni matokeo ya juhudi. Kwanza kabisa kama unataka mafanikio lazima uweke efforts mbele. Sasa kama unataka kufanya jambo lolote, unataka kufika sehemu yoyote unapotaka kufika, kitu cha kwanza inabidi uitengeneze kwanza hiyo picha kwenye kichwa yako. Nataka kuwa kama nani? Ili niwe kama nani natakiwa kufanya nini na nini na nini na nini ili iwe vipi? Wakati mwingine watu wengi wanashindwa au tunashindwa kwa sababu namuona Sela Ninja kakaa kwenye hichi kiti, nataka na mimi nifike hapa hapa. Nafikiri naweza nikalala tu nikaamka, nimekuja, nimefika, nimekaa.
Umekaa
Inatakiwa ujue kwanza nafika fikaje ili nifike pale panataka nini na nini na nini na nini.
sure.
Unaanza na hivyo, mwisho wa siku unafika, mambo yanaenda.
Umekaa zako ghetto, umelala tu na kazi, unawaza kumkopa Ninja 100,000 afu unaambia utamrudishia. Unamtumia message, utaitolea wapi na kazi yako ni kulala. So amka kwanza, toka kwenye comfort zone, au sio bana?
Hapo sasa. Yeah.
Unaweza kuwa yoyote ule ambaye unatamani kuwa.
Sahihi.
Jia.
Nashukuru sana kwa time zenu wanangu, nakubali sana hizo tano za nguvu. Bana.